Waebrania mlango wa 4 kichwa cha somo kinasema pumziko la Mkristo ni Yesu sio Jumamosi. Pumziko la Mkristo ni Yesu Kristo sio siku ya Jumamosi. Tumeona tumeshasomewa tayari mistari ya kitabu cha Waebrania mlango wa 4 iko 16, iko 16. Hebu tuanze kama utangulizi kwa kurejelea sehemu nyingine, alafu tutakuja katika maana ya ujumbe huu, alafu tutaenda katika sasa undani zaidi. Ndio kwa kawaida ndio mpangilio wetu. Tunatengeneza hoja, maana ya somo hilo na nini, alafu tunaenda katika maana za ndani zaidi. Hebu tuende katika kitabu cha okay, tusiende pale, nitaeleza. Kusoma katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 5 mstari wa 39. Yesu aliwaambia Wayahudi, wale Mafarisayo na nini waliokuwa wanampinga pinga. Anasema hivi, anasema mnayachunguza maandiko. Sehemu nyingine anasema yachunguzeni maandiko mkidhani kwamba humo kuna uzima, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Alichotaka kuambia wale watu na ambacho anakuambia mimi na wewe, na yamkini kuna kundi kubwa analiambia leo kwenye mlango huu wa 4 wa kitabu cha Waebrania, kundi la watu wanaoishika Sabato na kuiweka juu ya, yani kama ndo dini yao. Unaweza kusema sasa hiyo inakuja kwa sababu tunasoma mlango wa 4 naongelea hizo habari, mambo ya raha ya Sabato. Kwa ndo ukiyakuta mnahubiri hayo. Anasema mnapoingia katika maneno yale, mnayachunguza au yachunguzeni kwa sababu mnahisi au mnajua kwamba ndo kuna uzima, na kweli kuna uzima. Lakini anasema humo humo ambapo mnayachunguza na kunikataa mimi, hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi, hayo hayo. Yaani kana kwamba kitu hicho ambacho kingewasaidia ndicho kinacho, kana kwamba ndicho kinachowapotosha. Wewe niambie, mlango kama huu wa 4 wa kitabu cha Waebrania unatumiwa na dini za Jumamosi, na unaweza kusema sasa hizi dini wewe ni miongoni mwa hizo dini. Hapana. Kazi ya neno la Mungu ni kuwaonya wanadamu wote, kwa sababu Mungu anasema ina watu wote wafikirie wokovu. Mungu hapendi mtu yote apotee. Kwa hiyo tunaposimama katika madhabahu, hata kama mimi labda siendi kupotoshwa na hiyo au nilikoswa kupotoshwa, lakini kuna watu wengine ambao wako kwenye hatari ya kupotoshwa. Kwa hiyo tunasema kwa ajili yao. Kwani Paulo alipokuwa anaandika hizi nyaraka, anaandika hizi kazi au kina Musa, walikuwa wanafanya kwa ajili yao, kwa ajili ya watu wengine? Kwa ajili yako na mimi, si ndio? Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa ajili ya watu ambao kwenye hatari ya kuendelea kupotoshwa. Kwa hiyo watu wa Jumamosi wanatumia hiyo mistari, hata kuna hasa mstari wanaoita mstari ule wa 9. Hebu ngoja tusome pale. Wanasema hivi, mstari wa 9. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Ndio hayo maneno yao. Hayo hayo ambayo Mungu anapinga au anafundisha kinyume, wao wanachukua ujumbe kinyume, kinyume na mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu katika hilo andiko. Ni kama ukisoma katika kitabu cha Timotheo mlango wa Timotheo wa kwanza mlango wa 3. Mungu anasema askofu awe mme wa mke mmoja. Leo hii unakuta ni wanawake. Mungu hajasema hicho kitu. Unasikia mwanamke ni askofu. Unamuuliza, je, ndo mme wa mke mmoja huyo mwanamke? Haya, leo hii ukiingia kwa hao wanaoitwa maaskofu wa makanisa makubwa makubwa, wanakuambia hatakiwi kuoa kabisa. Yaani kile kile ambacho Mungu amekikataza wao wanaenda wanakichukua, wanakigeuza, wanafanya kinyume chake 100 kwa 100. Mungu anasema kwenye Mathayo 23 kwa mfano, anasema msimuite, msimpe mtu mkamuita ana cheo cha baba duniani. Mimi naweza nikawa baba wa watoto fulani katika mwili, nitakuwa baba. Lakini katika huduma yangu siitwi baba. Mungu anasema msimuite mtu baba duniani, kwa maana yani kiimani. Lakini wanaenda wanasema sio, hawaishi kumuita baba tu, wanamuita baba mtakatifu, cheo cha Mungu. Alafu wakitoka pale wanakuambia ndio kanisa takatifu la Mungu la kwanza la milele. Hivi unakuta kabisa kama ni watu wameamua kabisa kumkaidi Mungu macho kwa macho. Ana kwa ana.
Sasa unaweza kusema tuko kwenye Waebrania, umefikaje huko? Natoa mifano halisi katika maisha kila siku. Kwa tuko kwenye mlango wa 4, tutaona huu mlango unajenga hoja. Unajenga hoja mstari wa 16 kwamba mwanadamu hapa duniani yuko katika mahangaiko mbalimbali. Nani ambaye hangaiki hapa tulipo? Watu wanahangaika kimwili ili kusudi aweze kuishi, aweze afya yake, aweze kuitunza na aweze kaa na umwa na hangaika. Kuna mtu anaweza kahangaika mpaka anaenda nje ya nchi kwenda kutafuta matibabu. Huko kote ni kuhangaika. Lakini kuna kuhangaika kiroho kwa maana kwamba kutafuta uzima wa milele, maisha yetu ya kiroho ya baadaye. Hivyo vitu vyote hasa hiyo ya kiroho, Biblia inasema Mungu akatengeneza kitu kinaitwa pumziko. Pumziko ndo sabato, kupumzika ni siku ya kutulia. Akatengeneza sabato kwenye kabla hata hajaweka amri ya sabato. Siku ya kwanza ya uumbaji atasema habari ya Mungu alivyoamua kupumzika, akitaka kutupa mfano wa jinsi ambavyo tutapumzika katika Yesu Kristo, hasa jinsi tunavyofika katika uzima wa milele. Leo hii mtu anaweza kuambia ninatoa sadaka, natoa zaka, alafu kila mwaka lazima sijui wanachinja wanyama, usipochinja ufiki mbinguni, sijui hata suna tu chinja hata kuku basi, hata mjusi. Ili mradi tu ukate mnyama damu itoke. Uhangaike kutafuta hela si uende kwenye hija sehemu fulani angalau mara moja katika maisha yako. Wengine anaamka amevaa virozali. Ni mahangaiko, anatafuta kitu kinaweza kumfikisha kwenye pumziko la milele la uzima wa milele. Yesu anasema mimi ndilo pumziko hilo.
Amina.
Mimi ndilo hilo pumziko. Ukiniamini, ukiingia katika mlango huu utapumzika. Mimi ndiye nilifanya hiyo kazi na ninaiweza, wewe huiwezi. Ndio huu mlango unacho tufundisha, mlango wa 4. Mlango wa 4 unatufundisha katika kitabu cha Waebrania. Kwa hiyo tunaona leo utaona hoja kubwa ndio hiyo hiyo. Habari za kitu inaitwa pumziko, siku nyingine anatumia neno sabato, siku nyingine inaitwa raha, kuingia rahani mwake. Wewe mwambie ukiwa katika Yesu Kristo, ukiwa katika imani ya Yesu Kristo, katika neno lake, unasoma neno lake, unajaribu kuliishi, umemwamini, ni pumziko kubwa sana ndani ya moyo wako. Utapumzika ndoto unapolala unalala wachawi wanakaribia kukuchoma mikuki au wanakuchoma kabisa. Mpaka unaweza ukaota unapiga na kelele sauti inakataa kutoka. Kwa hiyo tutaona hoja ya kwanza mistari 11 ya kwanza, Waebrania 4:1 mpaka 4:1 mpaka 11, na mistari mitano inayofuata baada ya hapo mstari wa 10 mpaka 16 tutaona hoja kidogo tofauti, lakini ni hiyo hiyo inayoongelea habari ya nguvu ya neno la Mungu. Anasema neno la Mungu ni li hai, tena lina nguvu, tena ni upanga ukatao mbele na nyuma kuwili. Hayo maneno watu hawapendi kusikia. Wanataka kaneno ka Mungu ambako ni laini. Ambako hakakwaruzi. Mungu anasema hapana, hako sio, hako ni kashetani. Ngoja mwambie lile neno alilopewa Eva, akamwambia unaona kale katunda kalivyo kazuri, unakaona. Eva akasema mbona kuna mengine mazuri tu, bustani yote ni tamu. Anasema achana na hiyo. Ona hako kwanza. Hayo ndiyo maneno matamu, malaini. Watu wanafika sehemu fulani kwenye kitabu cha Isaya wanawaambia wahubiri, tuambieni maneno laini laini. Hayo maneno laini laini ndiyo yanayoeleza kwamba ndio neno la Mungu lilivyo. Hapana, neno la Mungu ni kama moto. Moto unaweza ukautumia ukiwa kwenye baridi ukajipasha mwili ukajisikia raha. Lakini moto unaweza kukuchoma ukaungua vile vile. Sasa watu wanataka kale ka moto ka kupasha pasha mwili ukachangamka kufanya nini? Lakini moto huo huo, neno hilo hilo. Neno hilo hilo linaokoa, neno hilo hilo linafanya nini? Linahukumu.
Neno la Mungu hilo hilo. Ndio, turejelee pale. Twende kwenye fungua na mimi, hapa tutafungua wote, mimi na wewe. Turejelee katika kitabu cha Yohana mlango wa 12 mstari wa 48. Anasema hivi, neno la Mungu linaokoa au haliokoi? Linaokoa haliokoi, tuseme wote. Linaokoa, si ndio? Unaweza kuokolewa nje ya neno la Mungu? Hapana, si ndio? Si ndio? Lakini neno hilo hilo anasema mstari wa 48. Yohana 12:48. Yeye anikataae mimi, asiye yakubali maneno yangu, anaye amhukumuye, neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Hilo hapo linakata hapo. Hilo hilo linalookoa hilo hilo. Sasa ngoja nikwambie, ukitaka maisha yako ya Ukristo ya kuendee hapa duniani, sio Ukristo tu pekee, maisha ya kila siku ya kuwe mepesi, ama achana na neno la Mungu litupe, usitake kulikaribia karibia. Ni utapata kanafuu lakini kwa muda mfupi. Lakini ukitaka kuishi maisha ya Ukristo, usitake neno la Mungu liseme yale unayoyataka, yale makusudi yake haliwezi likabadilika. Yale ambayo linayasema labda magumu, makali, ukayakataa, litakulazimisha utayakataa au utabaki unaishi maisha ya wasiwasi. Lipokee lote lote. Pale linapokupasha moto ukajisikia vizuri, ukasikia raha, ukachangamka, lipokee. Ndio sababu watu wanakuambia wanashika Yeremia sijui 29:11. Ninayajua mawazo mazuri yanayo sijui nayo kuwazia sijui niite nami nitakuitikia, nitakujulisha mambo. Wanachagua hivyo hivyo. Soma Yeremia yote usikie hukumu iliyoko mle. Ndipo utakuwa uko balanced. Amina. Kwa hiyo tumeona tutakuwa na hoja mbili, ili la pumziko na hili la neno la Mungu, na yameungana. Sasa twende katika hizi hoja. Hoja ya kwanza inasema, au kipengele cha kwanza inasema, pumziko la kweli ni Kristo, sio Jumamosi, ambayo ndio tumesema inabeba ujumbe mkuu. Tuanze ile mistari. Mstari wa kwanza anasema hivi. Na ngoja niandae King James kabisa, maana hapa kuna mistari imepinda pindishwa. Mstari wa 8 anasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake. Hilo neno raha ndio hiyo inaitwa pumziko, ndio inaitwa sabato, ni neno moja. Anasema kwenye King James anasema to enter into his rest. Rest ni pumziko, ambayo ni kama ile wanayokuambia ni siku za Jumamosi wanakuambia amepumzika. Na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Ngoja nikwambie, tunapoenda mbele za Mungu pia tunatakiwa tuende na hofu na kutetemeka. Na katika upendo vile vile na katika furaha. Vyote vinachanganyikana. Anasema tuogope. Leo hii mtu anakuambia mimi sitaki habari za kuogopa. Lakini imeandikwa, kwani hajaisema? Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Asije kaonekana ameikosa. Na haya ukiangalia ni maneno ya mwendelezo wa mlango wa tatu. Mlango wa tatu wiki iliyopita tuliona ilikuwa inaongelea habari za Musa na agano lake. Agano la Musa ndio lilikuwa ni agano la vitu kama vya Sabato. Japo yeye hakufanikiwa moja kwa moja kuwafikisha katika walishika Sabato na Musa vizuri. Lakini kulikuwa kuna maana ya Sabato ya pili ambayo ilikuwa ni kuingia katika nchi ya Kanani ambayo hawakufanikiwa. Ni pumziko jingine. Kwa hiyo Mungu anatoa mapumziko mbalimbali. Kulikuwa kuna pumziko tojo kuna pumziko la Mungu siku ya uumbaji mapema kabisa kabla hajaanza hata kufikiria taifa la kina Ibrahimu. Mungu akapumzika akiwa anataka kusema kwamba baadaye nitakuja kumleta Yesu Kristo ambaye atakuwa pumziko la wanadamu wangu wote. Baadaye wakawa na pumziko la Jumamosi wakati wa Musa. Baadaye wakawa na anasema baadaye tunaona huko mbele sasa kwamba kuna na pumziko jingine linaloongelewa na katika Daudi au katika Zaburi ambalo sasa ni la baadaye, ambalo kwa lije baadaye ni la Yesu Kristo.
Kuna hilo la Mungu la kwanza la uumbaji ambalo lilipumzika yeye mwenyewe. Kuna hili la Jumamosi la Musa na kina Yoshua, alafu kuna pumziko la Yesu Kristo ambalo ndio hitimisho. Yaani hiyo ndio graduation. Yaani hicho ndio chuo kikuu. Labda umesoma huku chini ukamaliza huku lakini finali ndio hiyo. Kwa hiyo ni mwendelezo wa mlango wa 3. Kwa mfano mstari wa 13, Waebrania 3:19 mstari tuliofungia wiki iliyopita alikuwa anasema hivi: basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Yaani kuingia kwenye hilo pumziko katika hiyo nchi ya ahadi, ambayo ndo taswira mojawapo ya pumziko, kuingia kwenye nchi ya ahadi kutoka kwenye nchi ya utumwa. Sasa kwa Mkristo wewe na mimi wa sasa pumziko letu ni ule wokovu tunaopata ndani ya Kristo. Anasema kama vile ambavyo hawakuingia kwa sababu hawakuweza kumwamini Mungu, kutokuamini kwao. Vile vile anasema kuna sabato ya pili ambayo watu wanaikosa, pumziko la pili ambalo wanalikosa ambalo ni Yesu Kristo, ambalo wanalikosa kwa kushindwa kumwamini huyo. Ndio sababu kichwa cha leo kinasema pumziko la Mkristo, raha ya Mkristo, pumziko ni Kristo, sio siku ya Jumamosi. Lakini leo hii wewe kwambie kuna dini ngapi, kuna idadi kuu ya watu kiasi gani ambao ibada yao imejengwa juu ya Jumamosi? Kubwa. Ndio sababu Mungu anaamua anaitengenezea sura nzima kwenye kitabu cha na sio hawa tunaowaona tu. Wengine wako huko Yerusalemu. Wasiomwamini hata Yesu hata kidogo. Hawamwamini. Lakini wanakuambia wameishika Jumamosi. That's it. Wanasema kama vile ambavyo walishindwa kuingia kwenye pumziko la nchi ya ahadi. Tuliona kwenye mlango wa 3, lakini pia kwa mtu yote naye tulisoma kwenye kitabu cha Kutoka na sehemu nyingine kwamba walishindwa kuingia, wengine wakafia jangwani na nini. Anasema hiyo ilikuwa ni taswira ya kushindwa kuamini, kwa kushindwa kumwamini Mungu kwamba anaweza kuwafikisha. Vile vile leo hii watu watashindwa kuokolewa kwa kushindwa kumwamini Yesu Kristo. Leo hii watu wanaoshindwa kuokolewa kwa kushindwa kumwamini Yesu Kristo ni wachache. Ni namba kubwa kabisa. Mstari wa pili anasema maana mstari wa pili anasema hivi, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Anasema tatizo kubwa ni kutokuamini. Wewe kwambie tatizo kubwa la watu kushindwa kuokoka hata leo hii ni kushindwa kumwamini Yesu. Sio kwa kushindwa kuacha dhambi zao, no. Sio kushindwa labda kwenda kanisani mara nyingi iwezekanavyo, hapana. Ni kushindwa kumwamini Bwana Yesu Kristo au kumwamini ukamchanganya na vitu vingine, manake ni kama labda una maziwa ukachanganya na maji, ukachanganya labda na togwa na vitu vingine vyote vyote. Utakuwa huna maziwa. Niko pamoja na mimi. Anasema walishindwa maana ni kweli sisi nasi tumehubiri. Anasema hawa Wayahudi pumziko lao ambalo walikuwa na pumziko la aina mbili. La siku ya Jumamosi walikuwa wanatakiwa kuifanya kila Jumamosi, na halikuwa la siku moja tu, ilikuwa na vitu vingine. Walikuwa na pumziko, walikuwa na sabato ya mwaka wa sabato, baada ya miaka 50 wanatakiwa wafanye pumziko la mwaka mzima. Sio hii ya Jumamosi tu, sabato ilikuwa na vitu vingi sana. Anasema hawa watu walishindwa wakafia njiani. Kwa hiyo kuna hiyo ya kushika siku lakini na kuiendea nchi ya ahadi. Kilichowashinda ni kukosa imani. Anasema na sisi tuwe makini tusiwe kama wao. Wewe kwambie anachokionya Paulo kwenye kitabu cha Waebrania ndicho kinachoendelea leo hii.
Uwezo sijui utakutana na watu wangapi, sijui uko tayari kiasi gani au mimi niko tayari kiasi gani, lakini utakutana na watu ambao wako katika hatari kama hao wote. Kinachowapa shida sio kushindwa kwenda kanisani. Watu wanaenda na wanajenga makanisa makubwa kweli kweli. Kuna watu wanajitoa, kuna watu wengine wanahamishia makazi yao. Yaani unakuta nyumbani kwake pamebomoka, amepaacha na nini na nini, lakini kanisani ameweka nguvu, lakini yumo katika mipango ya kanisa. Wanajenga shule, wanajenga majengo makubwa, wanafanya nini, lakini sio kwa habari za Yesu Kristo ndugu yangu. Huyo mtu ukitaka kujua kwamba hashughuliki na mambo ya Yesu Kristo, mwambie soma Isaya mlango wa kwanza mpaka mlango wa 66. Bwana nafikiri hata anaweza akatumia hata na uchawi ili kusudi akuondoshe. Kwa sababu umemwambia vitu vibaya. Wewe mwambie imani huja kwa kusikia neno. Huwezi kuwa na imani, huwezi kumwamini Yesu Kristo nje ya neno lake. Unaweza ukafanya dini yako nje ya neno la Mungu. Sana kabisa. Na dini nyingi zimejengwa nje ya neno la Mungu, imejengwa juu ya falsafa za wanadamu. Lakini imani imejengwa juu ya neno la Mungu, na ndio tunaona ndio msingi wa watu kuweza kuingia katika raha ya Yesu Kristo. Yaani nimesikia maneno. Ndicho anachosema. Na anasema hivi. Lakini neno lilo, niko mstari wa pili. Neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Tena mstari wa 3 anasema maana sisi tulioamini. Sikia. Tunaingia katika raha ile kama vile alivyosema. Tiketi ya kuingia kwenye raha ni nini? Ni kuamini. Si ndio amesema?
Ndiyo.
Sisi tulioamini tunaingia katika ile raha. Hawa walishindwa kuingia katika ile raha, nchi ya ahadi, nchi ya Kanani, kutoka Misri kwenye nchi ya utumwa, na hata hiyo Jumamosi walikuwa wanaishika, vyote vilikosa imani, kwa hiyo hawakufanikiwa kwa lolote na hawakuelewana na Mungu wao. Anasema lakini tumekuja, tuko katika Kristo Yesu, tumeamini. Anatoa mfano yeye mwenyewe Paulo. Anasema nimeamini Bwana Yesu Kristo. Mstari wa 3 ndo anasema maana sisi tulioamini tunaingia katika raha. Tiketi ya kuingia katika raha nini? Ni imani. Ngoja niulize. Ale tutakuja kuona habari za Sabato kama siku. Hapa anaongelea kati ya Sabato siku, anaongelea ile kutoka katika nchi ya utumwa kwenda kwenye nchi ya ahadi ya Kanani, ile miaka 40 jangwani na nini na nini. Na hata lile pumziko la Mungu wakati wa uumbaji kwenye kitabu cha Mwanzo, siku ya kwanza kabisa Mungu anaumba au wiki ya kwanza. Lakini ngoja ni ulize. Watu wote wanaoenda, tuchukue tuanze haraka haraka tusije nikasahau hiyo hoja. Watu wanaoenda kwenye leo hii wanakuambia pumziko ni Sabato. Nishawahi kuisikia. Lakini tumeona pumziko linaenda na imani, ndio sio?
Ndiyo.
Je, watu wote wanaoenda kwenye Sabato wanakuwa wote wamejawa na imani? Hapana, wengine wanaenda tu ni wageni wa wenzao, wengine ni watoto tu kwenye wamepelekwa tu by force, au mwingine yuko tu pale ameenda kutafuta mchumba. Kwa hiyo unaona kwamba ni feki kwa sababu anakuambia Sabato ndio pumziko. Tutaliona huko mbele kidogo tu naelekea huko. Lakini tunaona pumziko linajengwa juu ya imani, na tunajua kitu chote uhusiano wa mwanadamu na Yesu Kristo na mbingu ni imani. Imani. Ni kumwamini huyo. Sasa kama wanaingia kwenye hiyo Sabato na wanaingia wenye imani na wasio na imani. So sio watu wanaoingia na imani. Kwa vitu vile wengi wanaingia bila imani. Basi hilo pumziko halikujengwa juu ya imani, lakini tunaona kwamba muda wote pumziko msingi wake ni imani, lakini hawa limejengwa juu ya kitu kingine ambacho sio imani. Mstari wa 3, maana sisi tulioamini tunaingia katika pumziko. Kwa hiyo unaona kwamba na mtu yote yule hawezi akapata pumziko la wokovu bila kumwamini Bwana Yesu Kristo kama Mwokozi, kama aliyemfia, kama aliyefufuka.
Kama aliyemwaga damu yake kwa ajili ya kukukomboa wewe na mimi. Kwa hiyo unaona kwamba muda wote pumziko katika Yesu Kristo. Pumziko ni nini? Wewe mtu ambaye atamkosa Yesu Kristo hata pumzika. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 14. Twende pale ili tuelewane kidogo. Ufunuo, mimi ngoja nikusomee. Ufunuo 14 mstari ule wa 9 anasema hivi, na mwingine malaika, wewe tulia tu nitakusomea. Akawafuata akisema, nitakueleza maana yake nini. Kwa sauti, mtu awaye yote akimsujudu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji chake kipaji cha uso wake katika mkono wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganyikiwa, pasipo kuchanganywa. Anasema ni mstari upi ambao nilikuwa nautafuta? Mstari wa 11 anasema, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, na wala hawana raha mchana wala usiku. Raha. Mtu yote atakayemkosa Yesu Kristo hataweza kupata raha katika maisha yake yote baada ya hapo. Yamkini hata hapa duniani, lakini huku sio sana. Hapa duniani mtu anaweza kutumia mbinu zake. Hata nguvu za giza zinawapa watu raha, zinawapa utajiri, zinawapa mali. Lakini katika ule ulimwengu ujao tunaona kwamba watu waliomkosa Yesu Kristo wanaungua, hawana raha, hawana, Biblia inasema katika Kiingereza inasema hawana kupumzika. Wanakuwa wanapeperushwa na moto na moshi na makaa milele na milele, hawana pumziko katika Yesu Kristo. Mwambie mtu anayemwamini Yesu Kristo ana tumaini la wokovu, ana tumaini la pumziko. Lakini maana ya pili ya kupumzika katika Yesu Kristo sio hiyo tu peke yake kwamba utakuwa, anasema tutakula na kunywa katika meza yake na nini. Hapana, sio hilo tu peke yake. Ni pia ni namna ya kuingia katika lile pumziko. Tunaingia watu, ukitaka kuingia katika uzima wa milele kwa nguvu zako unatakiwa ufanye vitu vingi sana. Kwenye Mathayo 19 kuna mtu tajiri alimuuliza akasema, Bwana nifanye nini nipate uzima wa milele? Yesu akasema unazijua amri, zishike. Akasema zipi? Akamtajia chache chache, akasema hizo, anza na hizo. Akasema hizo zote nimezishika. Ngoja nikwambie, kuzishika amri za Mungu sio kazi rahisi. Ndio sababu Yesu Kristo akaja. Nasema iwapo sheria ingeweza kutupa kwenye kitabu cha Galatia, ingeweza kutupa wokovu, basi Yesu Kristo alikufa bure. Galatia 2:21. Yesu Kristo alikuja kujazia ambapo hatukuwa na uwezo. Nani anaweza kazishika amri zote za Mungu asivunje hata moja ili kusudi aweze kufika katika uzima wa milele? Kwa hiyo kile kitendo cha kuacha kutegemea nguvu zetu na bidii zetu na jasho letu kuweza kufika kwenye uzima wa milele, tukapitia katika mlango wa imani wa Yesu Kristo, hilo nalo, hilo actually ndio pumziko kubwa la kwanza. Tunapumzika kufanya kazi zetu, anayezifanya ni Yesu Kristo. Wewe kwambie wokovu wako hukuufanya wewe na wakwangu, aliyeufanya ni mwingine, ni Yesu Kristo. Ulipumzika, yeye akafanya kazi. Ndicho anachotaka kutuambia. Mstari wa 3 anasema hivi. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Unajua maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu amechora mstari. Anasema hivi, pasipo imani hakuna kukanyaga. Sita, hata kama angenitendea matendo mazuri yakafika 50,000. Anasema ameapa mwenyewe kwamba hawataingia iwapo hawataingia kwa mlango wa imani. Na mlango wa imani ni Yesu Kristo.
Amina.
Emtoka hapa, nenda kasome neno lako. Nenda kasome Biblia yako. Izoee. Jifunze kuongea na Yesu Kristo. Usiingie kanisani kwa ajili ya dini yako. Najua yamkini tungekuwa tunaenda kanisani kwa ajili ya dini, tusingekuwa tunakuja mahali hapa. Tungekuwa tunaenda kwenye madini makubwa makubwa ya wanadamu. Lakini tunatafuta pumziko la kweli. Na tumelipata. Je, tumelipata kwa maana kwamba tumemaliza maadamu bado tumevaa hili Ili mwili linaloharibika, linalougua, linalonuka, linalopungukiwa, linafanya nini, linaloona njaa na kiu. Wakati mwingine unatamani hata ulivue. Mimi nakwambia macho yangu nafika sehemu fulani nasema ningekuwa na uwezo kuyavua ningeyavua. Muda wote mpaka niavalie miwani. Tangia niko mwaka wa pili wa chuo kikuu mpaka leo. Wakati bado tumevaa hili mwili, tunaendelea kustruggle, kuhangaika nalo katika dunia hii. Hivi katika mtu ambaye maisha yake angemuendea kirahisi dunia hii, sangeweza kuwa ni rais wa nchi, ndio sio? Lakini anakuwa muda wote amepumzika. Wewe kwambia mimi na wewe hapa tukipewa kazi zake tutazikimbia. Hakuna kupumzika. Mimi wanajiuliza hao watu wakubwa wanalala saa ngapi? Kwa hiyo pumziko tunayoongelea ni Yesu anapumzika katika umwili, katika maisha yetu ya kila siku. Anasema tumtwishe fadhaa zetu. Fadhaa ni nini? Ni wasiwasi, ni hofu, ni mahangaiko na nini katika maisha yetu ya kila siku, katika miili yetu. Yes, na anasema hivi. Of course haitaisha maadamu mwili linazalisha mapya. Leo unamtwisha fadhaa labda hujui ule nini, anakupa chakula unakula, kesho ni mwili anakuambia bado unadai. Kwa hiyo tunapumzika katika Yesu Kristo lakini sio kamilifu katika mwili, lakini tunatumaini la pumziko la milele katika uzima wa milele ile ijayo. Na kuomba usikose ndugu yangu. Wengi naweza nikashuhudia kwa wakati fulani nilikuwepo nilishuhudia wakati watu mnalikiri jina la Yesu Kristo, lakini nataka tu anasema tuufanyie kazi wokovu wetu, usilale ukabaki pale pale. Je, unakuwa umeondoka? Pana, hauwezi kuondoka, ila unatusaidia kuyaishi maisha katika ulimwengu huu wa sasa. Anasema kama nilivyo hapa, niko nasoma mstari wa 3 mwishoni. Kama nilivyo hapa kwa hasira yangu. Jamani, watu tunafika sehemu tunafanya Mungu ashike hasira. Wewe nikwambie usipende kumkasirisha Mungu. Lakini zaidi sana na vile vile na mwanadamu. Usipende kumkasirisha mwanadamu. Lakini zaidi sana Mungu. Mungu anafika sehemu fulani anaapa. Kitu anachokikataa Mungu hapendi kuapa. Lakini analazimika kuapa na anashika hasira. Haya maneno sio maneno ya furaha kwake. Anasema kama nilivyoapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuweko kwa misingi ya ulimwengu. Anasema hii nafasi ya wokovu, nani ananisikia? Nilishaiandaa tangia zamani. Ni sana mtu unamwandalia zawadi nzuri, unataka kumpa na kufanyia ushenzi mkubwa. Unasema hii zawadi simpi tena. Ulishaiandaa. Anasema hizi kazi zilisha, Biblia inasema ni mwana kondoo, Yesu Kristo mwana kondoo aliyechinjwa tangu misingi ya ulimwengu. Lakini anasema pamoja kwamba nishaiandaa hii nafasi, viti viko na nini, ni maramia vibaki wazi na hapa hawataingia kwa sababu wamekataa kwa imani. Biblia inasema na tuogope yaliyowapata wale yasikupate mimi na wewe. Twende kwenye mstari wa 4 anasema kwa maana mstari wa 4 anasema kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi. Anaanza kutuambia mfano mwingine wa sabato, wa pumziko la Mungu mwenyewe. Anasema iwapo Mungu mwenyewe aliamua, Mungu kwani Mungu anachoka? Kwa nini Mungu aliamua kupumzika? Kwani unadhani Mungu anachoka? Mungu hana mipaka katika uwezo wake. Hakuwa amechoka akasema nimetoka jasho na alifanya kukufundisha wewe na mimi kwamba mimi nimeamua kupumzika katika uumbaji wangu, katika kazi zangu, na wewe nitakutaka upumzike katika Kristo mwanangu. Ndicho alifanya. Wakati mwingine tunafanya vitu kwa ajili, wakati mwingine kuna naweza nikasema kuna kitu kibaya tunakifanya na nini, na kuwa najua hicho kitu hakinisumbui. Lakini ili kusudi nitoe mfano kwa watu waweze kuona kwamba tuko pamoja, na mimi najiingiza. Mungu naye ajiingiza kwenye kupumzika hata kama hahitaji kupumzika. Ili kusudi akufundishe wewe na mimi tupumzike katika Yesu Kristo kwa habari ya wokovu.
Anasema kwenye mstari wa 4 anasema hivi, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi Mungu alistarehe. Kustarehe ndio kupumzika, ndio raha, ndio saba. Anasema alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Mstari wa 5, Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Anasema kama mimi nipumzika wakati sikuhitaji kupumzika. Nikiwapa mfano, nikiwapa kielelezo. Yesu Kristo alitoa kielelezo cha kuwaosha miguu. Kielelezo cha kuwafia kilikuwa kinatosha. Lakini anasema Mungu anasema mimi nimepumzika, wao kwa nini wasipumzike? Na hapa hawataingia basi. Wananichezea. Jamani tusifike sehemu fulani tumfanye Mungu wetu aape na kukasirika. Na tumeiona. Mstari wa 6 anasema basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo. Hapa ndo sasa maji yanachemka yanakuwa moto. Hii somo la leo linachemka kabisa. Hapa tunaingia kwenye hoja kubwa. Anasema basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, kuingia kwenye hiyo pumziko, hiyo raha, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Hapa ameandika kuasi kwao, lakini kwenye Kiingereza ametumia neno unbelief, kutokuamini kwao. Kwa hiyo unajua maandiko wakati mwingine ya Paulo, Petro mwishoni anasema kuna maandiko ya Paulo hayaeleweki, watu wanashindwa kuelewa. Kweli maneno haya sio mepesi. Ndio sababu nakwambia mimi nishawahi hii kitabu niwahi kusoma kama mara 5 mfululizo nikawa sikielewi. Na uhakika unakisoma ukielewa, lakini kama ukitulia utakielewa. Siku ikifika unakielewa. Kwa hiyo anatoa mifano ya kuingia kwenye nchi ya ahadi walipokosa imani na nini. Ameanza mlango wa 3. Akaongelea habari za Mungu mwenyewe alipopumzika na nini. Akaenda mbele akasema sasa hayo mapumziko ya awali bado yalikuwa yanatupeleka kwenye pumziko jingine. Ndio mstari wa 6 anasema hivi, ambalo ndio pumziko katika Yesu Kristo sasa. Anasema hivi, basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba limebaki, yani halijatimia. Kitu kilichobaki ni kitu ambacho bado kipo, hakijakamilika. Limebaki kwamba wako watu watakaoingia. Unaona ni jambo la baadaye. Watakaoingia ni event, ni tukio la baadaye. Watakaoingia, yani watu wanaoendelea kuokolewa. Watakaoingia. Na by the way hata sisi tuliookolewa hatujafikia kwenye ile pumziko. Ni ahadi. Ni ahadi. Nakwambia mtu anapofanya kazi tarehe 1 mwezi wa tarehe 1 ya mwezi halipi mshahara, anakuwa ana ahadi kwamba atalipwa. Ndio sababu haachi. Lakini tarehe 1 unaweza kuwa na njaa na umeshafanya kazi, huwezi kumwambia bana ile hela yangu iko wapi. Utakuja kupata kwenye tarehe 30 huko. Kwa hiyo vile vile wokovu tumeupata ndio, lakini tunasema hatuja uanza kufaidi katika ukamilifu wake. Ni ahadi. Kwa hiyo hata hiyo ukiangalia hata sisi tuliomwamini Yesu Kristo tuko kwenye pumziko, lakini ni ahadi. Anasema na Mungu anapendezwa na watu wenye ahadi na matumaini. Vitu kuwa na matumaini ya mambo ya kweli yajayo. Anasema hivi, basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo. Kwamba haya mapumziko yote niliyosema yalipita ndio, lakini bado kuna pumziko la watu kuingia kwenye raha ya Mungu. Anasema hiyo ahadi bado ipo, haijatimia. Ambayo nilikuwa naongelea sasa wokovu. Anaendelea. Na anasema na wale waliohubiriwa habari zile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Anamwambia mfano wa hawa watu kushindwa kuingia katika nchi ya ahadi kwa kukosa imani na Mungu wao. Anasema huo ndio mfano ambao ninawapa uwasaidie msije mkawa kama wao. Mstari wa 7 anasema hivi, akaweka tena siku fulani akisema katika Daudi. Neno hilo Daudi badala yake neno weka Zaburi. Wakati mwingine Biblia hutumia neno Zaburi, inatumia neno Daudi kwa sababu maanishi mkubwa wa Zaburi ni Daudi. Anasema akisema katika Zaburi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake msifanye migumu mioyo. Anasema kama mara ya kwanza aliposema kwamba mara ya kwanza tumeshaiona mistari msifanye migumu, msifanye migumu.
Walivyokataa Mungu anawaonya, anasema msifanye migumu, msifanye migumu. Anasema anaendelea kuambia hata leo. Baadaye. Leo hii wewe nikwambie Mungu anasema na dunia, anasema na watu wanaojiita Wakristo wanaenda kwa makanisa yao kwamba msifanye migumu mioyo yenu mkakataa huu. Ndio sababu tuliona kwenye mlango wa pili. Anasema je, tutawezaje kupona tusipo ujali wokovu mkuu namna hii? Ndiko kufanya migumu mioyo. Anasema kama alivyowaambia wale wa zamani ndivyo anavyotuambia sisi leo hii. Nani mwenye kusikia maneno? Mstari wa 8 anasema hivi. Maana hapa sasa uzito unaongezeka. Yaani tuko tunaingia kama unaingia kwenye kina cha maji ndio unaanza sasa kama kuelekea kuzama. Tunaingia kwenye tunazama kwenye ile hoja. Mstari wa 8 wa 9 ndipo ugumu ulipo wa hoja. Na ndio umuhimu mkubwa unapokuwa pale. Ndio hitimisho. Au ndio ndicho kinara kile. Anasema hivi, maana kama Yoshua angaliwapa raha asingalinena siku nyingine baadaye. Anasema iwapo Yoshua ndiye aliyefanya kazi ya kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Mnakumbuka. Ni kitabu cha Yoshua baada ya Musa kuwa ameishia mlimani. Anasema kweli waliingia. Ndio waliingia, wakaingia kwenye nchi ya ahadi hata leo huko waliko ile ndio ile nchi walikuwa wamepewa, wameichezea chezea. Anasema lakini hata kama waliingizwa na Yoshua bado anaendelea kusema kuna kitu, kuna raha bado imepungua. Manake sio hii ya kuingia kwenye nchi ya ahadi, sio hii ya kushika sabato ambayo walishika tangia wakati wa Musa. Kuna raha nyingine ambayo Yoshua hawezi, Musa hawezi, na anayosema anayeweza ni Yesu Kristo. Ndiyo iliyosalia raha. Wewe waambie hawa wanaokuambia kwamba imesalia raha ya sabato wakishika sabato siku za leo. Hiyo sabato yao wanaokuambia imesalia. Inatofautiana vipi na sabato aliyoishika Musa? Ngoja nikwambie sabato ya Musa ilikuwa na uzito mkubwa sana kuliko hii ya leo. Walikuwa wanaitimiza yote. Sio hii ya kwenda tu kuonyesha mavazi yao na nywele zao makanisani. Kwa hiyo unaona anasema kuna raha nyingine iliyosalia ambayo inatafutwa. Inatafutwa na vizazi. Kila mtoto anayezaliwa anakuwa anatakiwa apitie katika hiyo ahadi, katika huo wokovu. Anasema hivi, maana kama Yoshua mstari wa 8 angaliwapa raha asingalinena siku nyingine. Anasema ilikuwa inatosha wakati wa Yoshua. Lakini anasema bado haikutosha. Ametaja habari za sabato, za raha, za pumziko kwa mara nyingine ambayo ndio Yesu Kristo. Na anasema kwenye mstari wa 9, basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Anasema watu wa Mungu, ile sabato ya Musa haitoshi, ile sabato ya Yoshua haitoshi, hata sabato aliyopumzika Mungu mwenyewe kule Eden haitoshi. Anasema kuna sabato ya watu wa Mungu katika Yesu Kristo. Si kama tunaweza tunaelewa. Hapa ni magumu kwa sababu ndipo shetani anaweka kibanda chake, anapotosha watu na hawaishi kwenye wale wanaokusanyika kwenye majumba ya Jumamosi. Ikitoka pale inaenda kwenye mavyombo vya habari, inaenda kwenye mitandao, watu wanaendelea kudanganyika huko huko. Ngoja tuulize. Imesalia siku ya raha ya sabato haijasalia. Imesalia, si ndio? Sasa kama imesalia au kusalia ni kubakia. Yaani kwamba haijatimia. Inadaiwa, inasubiriwa. Sasa inakuja. Kama ndo hii ya Jumamosi inatofautiana vipi? Imesalia vipi wakati ilikuwepo wakati wa Musa na haikutosha? Ndo swali. Tuendelee mbele. Mstari wa 10. Mstari wa 10. Anasema hivi. Mstari wa 10. Anasema kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake na kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Anasema tunarejelea mfano wa Mungu. Mungu alivyostarehe akaacha kufanya kazi yake, ndivyo hivyo watu walioingia katika Yesu Kristo wanastarehe, wanaacha kufanya kazi ya kuwapeleka kwenye uzima wa milele, wanamwachia waliyemwamini aifanye. Wewe mwambie huwezi kumsaidia Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 11 mstari wa 9. Mstari wa 6. Anasema hivi, Anasema iwapo ni kwa neema basi sio kwa matendo. Kwa sababu matendo ndiyo kazi. Kutenda ndiko kufanya kazi. Anasema iwapo ni kwa neema basi sio kwa matendo, basi neema isingekuwa neema. Maana ingekuwa ni mchanganyiko. Na anasema iwapo ni matendo basi neema haipo. Unakwambia huwezi ukachanganya matendo yako, sijui unafanya novena, sijui unafanya alafu na Yesu Kristo. Anasema ikisha kuwa ni matendo sio kwa imani tena. Neema inapotea. Sehemu nyingine anasema mmeanguka kutoka katika rehema. Katika kitabu cha Galatia anasema ninyi mnaotaka kuhesabiwa haki kwa sababu ya kwa njia ya matendo, kwa sababu ya kwa njia ya tohara. Mnataka mtahiriwe, mkishamaliza kutahiriwa na matendo mengine mshike na sabato, akishamaliza na Yesu mumuingize humo. Anasema haiwezekani. Ama ni Yesu peke yake ama ni matendo yenu peke yake ambayo hayatoshi.
Amina.
Na nimesikia maneno. Nadhani hakuna aliyepungukiwa kuelewa haya. Hemu nimalizie vipengele vilivyobaki, kipengele cha pili mstari wa 11. Kuhubiri habari za Sabato ni ngumu sana kwa sababu uongo umedumu kwa muda. Hawa Sabato wamekuwepo karibu miaka sasa na karibia 200 kasoro. Kwa hiyo uongo uliokuwepo miaka kama 200 ni muda mrefu. Ni kama utake kuondoa uongo wa Mikatoliki hii. Hutaweza. Kwa sababu umedumu muda mrefu. Kuna msemo wa Kiingereza ni utafsiri kwa Kiswahili unasema uongo ukidumu kwa muda mrefu hugeuka kuwa kama ukweli. Yaani kitu kinadanganywa baadaye unazoea. Na kwa hiyo. Ini sio kweli. Nakumbuka tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaambiwa kwamba si mlisikia hiyo habari kwamba ukiona mvua inanyesha na jua linawaka si kwamba simba anakuwa ameoa. Nishasikia hizo habari. Watu wakazoea hivyo tu. Yaani ukafikiri ndio kweli. Lakini ni uongo tu uliozoelewa kwa muda mrefu baadaye unakuwa kweli. Lakini haui kweli, ni kwamba tu unajidanganya kwamba ni kweli. Kweli uko pale pale, tunaokolewa katika njia moja ya kumwamini Bwana Yesu Kristo pekee. Usimchanganyie na mtakatifu wako. Na Bikira Maria daima. Si vitu gani? Si Bikira daima, si vitu. Hamna. Hamna. Oho. Mstari wa 11 anasema hivi. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile ili kwamba mtu yeyote asije kaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Anasema hapa kuna matatizo hapa. Muwe makini. Fanyeni bidii. Kufanya bidii hana maana kwamba tufanye kazi kubwa sana ya kwenda mbinguni, hapana. Ni maana yake tujibidiishe. Kama ni kumpa mtu mwingine injili, ngoja nikwambie hapa nilipo ninafanya bidii. Haya mahubiri ni ya bidii haya. Ndio nafanya bidii watu wasipotee. Watakuwepo wa kusikia na kuhakikishia. Wapo. Wapo. Je, wasiosikia hawapo? Nao wapo. It's not my job. Kazi yangu ni kusema, kusikia ni kwa wengine na kutokusikia ni kwa wengine vile vile. Mungu anasema hili sio swala la kuchezea, sio la kwenda kimzaha mzaha, sio la kwenda kanisani kwenda kuonyesha mnavyojua kucheza na maungo yenu na michezo na mangongo yenu, hapana. Ni kufanya bidii na kuogopa ili kusudi. Biblia inasema sehemu nyingine anasema Mungu wetu ni moto ulao. Kwenye kitabu hiki cha Waebrania. Mlango wa 12. Kwa hiyo anasema ni kitu cha sio cha mzaha mzaha, sio rere mama. Ndicho anachosema. Wokovu sio kitu cha rere mama. Wokovu ni bure kwa sababu lakini umelipiwa gharama, lakini sio kitu cha sio ndio nasema ni kitu cha kila, sio kitu cha kusema kesho. Saa ya wokovu ni leo. Ni kitu urgent. Yaani kama ingekuwa ni magari basi ni gari la ambulance ambalo linapita hata katikati ya magari yamesimama, mnakaa pembeni, gari la wagonjwa linapita. Ni dharura. Wokovu ni dharura. It's an emergency. Hoja ya pili naomba ilikuwa iwe ni somo la kujitegemea lakini ni kubwa, lakini nitakutana na nitalipitia tu kwa muda ulio mdogo uliobaki. Inaongelea habari ya neno la Mungu. Ni kama anabadilisha ukurasa kabisa, anatoka kwenye habari ya Sabato na nini na nini, anaongelea habari ya neno la Mungu li hai na nguvu na nini, which is good. Mstari wa 12. Ni mstari wa kukumbuka, naomba mstari ukumbuke sana.
Ukumbuke, tuweke kichwani, unaweza usikumbuke moja kwa moja sentensi ilivyopangwa, lakini si vibaya ukajifunza hata kukariri, utakusaidia. Ni zana. Lakini anahamia anaanza kuongea neno la Mungu. Ni kama anatoka kwenye alichokuwa anakiongelea. Kimsingi hajabadilisha. Neno la Mungu ndio muunganiko wa wokovu wetu. Ule wokovu alikuwa anasema ambao sio siku, sio nini na nini, ambao ni kwa njia ya imani. Ukisema imani, jina jingine umesema neno la Mungu. Ndio sawa anaingiza hupo, analiunganisha hapo hapo. Mstari wa 12 anasema hivi. Kwa hiyo hoja ya pili inasema neno la Mungu li hai. Ndilo lenye kutenda huo wokovu, ndilo lenye kutuingiza katika hiyo raha, hiyo pumziko la Yesu Kristo. Mstari wa 12 anasema, mstari wa 12 anasema hivi. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ili neno la Mungu linatisha kidogo kwa kweli. Jinsi alivyolieleza, mimi naona sio maneno mepesi. Wewe mnaonaje? Mimi naona ni sio jepesi. Anasema ni li hai, lina nguvu, tena ni upanga. Tena sio upanga kwa neno unakata mbele na nyuma. Anasema tena linaweza kugawanya mafuta na nyama, linaweza kugawanya roho na nafsi. Tena anasema linaweza kuingia ndani likaweza kudhihirisha nia na makusudi ya moyo. Nikwambie mtu akitaka kukufix au kudanganya au kufanya nini, ingiza neno la Mungu kama unalo. Linatenganisha chuya na mchele. Unaweza kukutana na mtu akwambia mimi ni Mkristo mzuri, ninasali kanisa hili na nini na nini na nini. Huwezi kumpinga kwa sababu hukuwepo. Lakini nenda katafuta maneno ya Mungu yaweke hapo katikati. Utagundua mchele uko hapa ni haupo, umeisha, kuna chuya tupu. Au basi kuna mchele vile vile. Anasema neno la Mungu ndio linaweza kusort out. Lakini haliishi kusort out, ndio linalookoa. Tusome na mstari wa 13. Anasema hivi. Tusome na mstari wa 13. Anasema hivi. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Anasema ni Mungu anatumia neno lake kutuvua nguo. Nikwambie leo hii tunajaribu, huo ndio kweli na mimi. Kuna wakati mwingine tunajaribu kumficha Mungu mashauri yetu, ndio sio? Unataka kumficha Mungu, unataka kuyaficha hata marafiki na nini. Yaani uende kwa mashauri yako na mashauri yangu. Lakini anasema Mungu anatumia hilo neno lake. Ndio sababu kwa mfano unaweza nikawa niko nahubiri hapa. Ukafikiri niko nakwambia wewe. Mimi sijui hata kinachoendelea kwenye moyo wako. Lakini kwa sababu Mungu mwenye kuona moyo wako na wa kwangu wote anaenda na anakuambia unaona sasa. Hichi unachojaribu kunificha yeye unaona. Unaona Biblia inasema linakwenda na kutuhukumu na kutuambia wapi tumekosea. Watu leo hii hawataki neno la Mungu liwaambie walipokosea. Ndio sio? Hawataki. Unaweza kusema sasa wewe je? Mimi ninaposoma neno la Mungu linakuwa linanihukumu. Unless niwe niko napita juu juu kama gazeti. Kazi unaposoma neno la Mungu ukiacha kwamba linakupa ujuzi na ufahamu na kumtia mjinga hekima, lakini vile vile linakuhukumu na kukwambia kwamba hapa sio sawa. Na ngoja kwani kwa nini watu nadhani hawapendi kusoma neno la Mungu? Wanakataa ile hukumu wakati wa kulisoma. Hebu tuulizane, unapokuwa unalisoma lina hukumu alihukumu. Kwa mfano ulikuwa unataka umepanga kwenda kufanya uchafu sehemu fulani. Alafu kaondoka umesoma mistari sura 3. Vitaendana? Haviendani. Kwa hiyo unachofanya unachagua kimoja. Ama nilisome niache huku, au watu walio wengi sasa wanaliacha lenyewe wanaendelea na mambo yao. Na wanakuwa wakali wakisikia mtu anawaambia kwamba walisome, wanakuchukia hapo. Kwa sababu unawawajibisha pale walipopakataa.
Mstari wa 14 anasema hivi. Basi iwapo tunaye kuhani, hii hoja 10 mstari wa 14 na 15 16 itaungana na mlango wa 5 wiki ijayo, lakini ngoja niiguse, sipendi kuacha mlango bila kuumaliza. Lakini hiyo hoja tutakutana nayo tena mlango ujao wiki ijayo. Anasema hivi, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu. Nikahoja kama jitenga. Alikuwa hajaongelea mambo ya ukuhani lakini amekaleta. Na tuyashike sana maungamo yetu. Maungamo ndio imani yetu, kukiri kwetu, kuamini kwetu. Anasema hivi vitu, imani yetu imejengwa juu ya kuhani mkuu. Hizi hoja tuziona wiki iliyopita mlango wa 3 tulipoona kwamba habari za kuhani mkuu, na tutaiona wiki ijayo. Hiki kitabu kimeungana, kinarudia hoja hiyo na kadhalika na kadhalika. Na mstari wa 14 anasema hivi, wa 15 anasema kwa kuwa hatuna kuhani mkuu, ni mstari mzuri sana huu. Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi. Hivi kuchukuliana na mtu unajua ni nini? Kuvumiliana, kujua mapungufu. Kwa sababu na wewe umeyapitia. Wewe huwezi ukachukuliana na mtu iwapo hujapitia katika yale matatizo yake. Ndio sababu tunasema Yesu Kristo tutaona wiki ijayo, lakini tutaiona nyuma, lakini wiki ijayo kwa undani zaidi. Yesu Kristo ilibidi avae lile mwili linaloharibika, lenye kuona njaa, lenye kuchoka, lenye kutoka jasho, ili kusudi aweze kujua kabisa tuna hali gani. Aweze kutukomboa akijua. Yaani avae viatu vyetu. Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu, manake tunaye asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Wewe niambie, tuna udhaifu mkubwa sana. Hata mbinguni tunaweza kushindwa kufika kwa sababu ya udhaifu wetu. Anasema bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Ni mstari wa msingi sana kwamba ameshiriki udhaifu wetu, ameshiriki upungufu wetu, anajua na nini. Tofauti yake na sisi ni kwamba hakutenda dhambi. Kwa hiyo ana kibali au ana haki ya kutukomboa kwa sababu pale penye dhambi hakuwemo. Lakini madhaifu yote ameyapitia na maumivu yote aliyapitia. Na ndio sababu wewe kwambie malaika asingeweza kutukomboa. Maria asingeweza kutukomboa. Maria alikuwa mkosefu, alikuwa sio mkosefu? Alikuwa mkosefu, si ndio? Aliyekuwa na uwezo wa kutukomboa ni mmoja tu. Biblia inasema ni mwanadamu Kristo Yesu. Ambaye ana tabia za wanadamu kwa maana ya madhaifu yetu anayajua, lakini ana nguvu za kimungu kwa sababu ya uungu wake. Tunasema alikuwa mwanadamu kamili, alikuwa Mungu kamili. Mstari ule wa 16 anasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Maneno neema, rehema na nini, maneno mazuri sana. Wakati mwingine watu tunayapita pita juu, hatuelewi ni nini au hatuelewi katika muktadha wa maisha yetu. Lakini jamani tunaishi kwa rehema na neema za Mungu. Rehema ni kule kutokutendwa sawa sawa na maovu yetu. Mungu akatusamee makosa yetu badala ya kutuadhibu na kutuchukulia hatua. Neema ni vitu vizuri anavyotupa bila kustahili. Rehema ni kuepuka adhabu ambayo tulistahili. Neema ni kutendewa mema ambayo hatukustahili. Vyote ni vinafanana fanana. Kwa hiyo anasema kwa sababu tuna kuhani aliyeamua kujitoa ukamilifu wake wote, basi tunaweza tukaenda mbele zake kwa kujiamini, kwa sababu tuna njia iliyokamilika mbele yetu. Kwamba wokovu tuliopewa ni mkamilifu. Agano tuliopewa ni kamilifu. Vile vile wakati wa Musa na nini vilikuwa vimepungua. Toka tumeshapa. Mungu awabariki. Baba, mimi nakushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya huduma hii tubariki nayo siku ya leo Mungu. Sifa na utukufu zako Bwana mbinguni. Tunasema asante katika jina lako tunaamini na kupokea yote. Amen.